Ni mwendelezo wa matukio mbalimbali katika vijiwe vyetu, vijiwe vya Nongwa. Leo hii nimefika hapa kijiwe chetu cha stesheni, niko na ndugu yangu Rau. Bwana Rau, kwema?
Kwema, habari asubuhi.
Mzima wa afya?
Mungu ni mwema, tunashukuru tumeamka salama, tunaangalia mambo mengine na bado tuna refresh akili asubuhi kabla ya kwenda kwenye majukumu. Si habari yako wewe? Naona homa inaanza kuwaingia, ila tutaendelea kuwaongezea dozi. Maisha lazima yazoee. Sisi tuliishi nayo miaka 4. Wao nadhani wana msimu tu kama mwezi mmoja hivi, naona tayari hali ishakuwa shida. Jukwaa linaanza kupungua, hatuwaoni kina Nasolo, hatuoni kina Dosa, naona tayari wanaanza kuingia station kwa kuibia ibia, lakini ndio maisha, anatakiwa wajipange kwa sababu mpira ndio una maisha hayo. Maisha huwezi kufurahi mfululizo, lazima na muda wa maumivu wawe tayari. Kwa hiyo wakae sawa, na nilishasema sindano ndo kwanza, tuna dozi ya kwanza, dozi ya pili haijaja na dozi ya tatu. Nadhani si itakuwa, na nadhani tutawakosa mjini, lakini mambo ya mpira ndo alivyo, wavumilie, waje tuongelee kuhusu mpira, vitu vya kawaida vilivyo, kushuka na kupanda ndo kawaida katika game ya mpira.
Bwana, wamesafiri hii leo alfajiri, si Simba na Young Africans wote wamekwenda kwenye taifa moja, isipokuwa wanakwenda kucheza katika viwanja tofauti. Alianza Young Africans, kaanzisha safari majira ya saa 9 kaondoka. Mnyama Simba alfajiri ya leo naye pia ameenda kumfuata Constantine. Unaiona timu yako Wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi kuondoka na alama 3 ugenini dhidi ya Constantine? Hii leo wameanzisha safari ya wachezaji 22 kuelekea kuwavaa wa Constantine.
Mwelekeo na safari tunavyoenda, tunaenda kutafuta pointi 3. Itakachotokea ni ndani ya mchezo, kwa sababu approach ya game inakuja kulingana na matokeo ambayo, lakini sisi lengo letu tunaenda kutafuta pointi 3. Nadhani sasa hivi hata hao watani zetu tunaongea lugha moja wakati tunaenda ugenini, game zitakuwa ngumu. Hata wenyewe naona jana wamehojiwa wanaongea mechi ni ngumu. Kwa hiyo imefika muda tunaongelea mpira, sio tofauti na mambo ya kupuyanga hivi sisi tunaenda kushinda si hivi na hivi, Afrika hii sisi tunamtaka Al Ahly, sisi tunamtaka Malaika, si nini, unapuyanga. Yani mpira una heshima yake. Kuna muda ambapo dozi ikikuingia vizuri utakaa sawa na utaongea kwa akili timamu, ila dozi ikipungua utaanza kupuyanga na kuongea maneno yasiyokuwepo. Game ngumu ugenini, wa Algeria sio watu wa kuwachukulia hizi kama ambavyo tunacheza mechi zingine. Kwa hiyo mechi ni ngumu kwa kwetu sisi, hata wenzetu mechi ni ngumu, lakini tunaenda kupambana, lengo tukatafute pointi 3. Ikishindikana hata sare, lakini kama matokeo mengine yatakuwa mazuri kwa wao, hawezi kuyazuia ndani ya game. Kwa hiyo tunaenda kupambana, lakini lengo ni kutafuta pointi 3, kwa sababu msimamo tulionao ni tuongoze kundi, si tuweze kufuzu mapema. Sasa baada ya mechi 3, mechi 4, Simba tayari hiyo biashara wameshamaliza. Kwa hiyo tunaenda kule kwa ajili ya kupambana, japo naona kuna upungufu wa squad, watu wengine wamebaki, lakini wote waliosajiliwa wamesajiliwa kwa ajili ya kuichezea Simba. Naona Mutale amebaki, Kagoma nadhani naye hajakaa sawa, naona kwenye safu ya uendaji Duchu hajaenda, naona Kibu Dennis naye bado kabaki. Kwa hiyo ni namna ambavyo squad iliyoenda inaenda kuiwakilisha Simba, au waliobaki nadhani hata wangeenda nadhani ingekuwa bora zaidi, lakini hao walioenda wataenda kuiwakilisha timu, japo squad kidogo inapata upungufu kwa sababu unapokuwa una Budo, una Kibu Dennis, nadhani unaweza kuwa una place zaidi kule mbele. Kwa hiyo nadhani kocha mwenyewe Fadlu Davids atajua namna ya kuipanga kikosi. Tumeenda kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo.
Kwani kuna watu wanapuyanga?
Kauli zilikuwa nyingi sana, wameimba mpaka nyimbo wakakatika na viuno na nini, wakaona mpira ni kama dansi tu, kwamba unaweza ukaamka leo ukavaa kitaiti chako ukanengemuka ukahisi mpira ni kwenye pichi baba. Yani baada ya maneno yote wanaume 11 wanaingia uwanjani, na kila siku naongea mpira tofauti na ngumi. Yani ngumi unaweza wanapima uzito, kama una kilo 12 na kilo 17 mwezi kupambana, lazima kilo ziwe sawa, lakini mpira hauko hivyo. Yani kwamba wewe lenki yako inaweza kuwa kubwa ukakutana na mtu ambaye lenki yake ni ndogo, lakini kwenye mpira 11 akiamua kucheza anaweza kaondoka na matokeo, alafu wewe ambaye una lenki kubwa ukabaki umeshangaa. Lakini ifika sasa watu waliukosea mpira wakaona kama tu ni kitu cha kawaida, ni kitu hizi, lakini kwa sababu yote haya sisi tunafurahi na tunacheka, baada ya ugomvi wa kikao cha wanafiki ndio tunashuhudia mpira halisi ambao mpaka lugha ya mpira tunaongea. Bila ugomvi wa kikao cha wanafiki tusingeyashuhudia hayo. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alipita katikati baada ya jeuri na kashfa kusema wanamtaka malaika. Mungu akamwambia kuwaletea tu dokezo kidogo kwamba mimi nawagombanisha kwenye kikao chenu cha wanafiki kabla sijawaleta malaika. Yaani Mungu aliamua kupita katikati yao atakawagombanisha. Sababu leo hii ukiangalia ugomvi kati ya Yanga na Azam huwezi kuupata. Yaani Yanga mwenyewe haongei wala Azam haongei, lakini walivyogombana ndio tumeyapata yote haya. Na mpira sasa hivi unaongea katika lugha moja. Unamsikiza mjumbe wa bodi Ngai anachoongea, anasema muda mgumu wa Yanga, mashabiki wa Yanga ndio washikamane, waisupport timu, ndio wakati wa kuisupport timu, kwa sababu kama walipata mafanikio haiwezi kuwa mafanikio muda wote. Lakini hizi lugha Miezi miwili nyuma ulikuwa unaongea. Miezi miwili nyuma haukusikia lugha hizi. Mpaka kuna watu wengine nilikwambia wenye mafiriji mabovu ambao ni mashabiki wa Simba walisema una Dube, una Chama, una Pacome, una Aziz Ki 10. Labda timu hii apeleke Mangungu mwenyewe. Sisi hatupeleki timu. Lakini sisi watu wa mpira tukamweka akiba. Tunajua mpira una heshima yake, mpira unatakiwa kuheshimu. Na maana kuna watu wanaenda kusomea taaluma. Sisi kama mashabiki kweli pati yetu ndio kama hivyo tunaongea, lakini kwenye waliosomea taaluma ambao wanafanya mazoezi ya mpira, wanafanya wanaocheza mpira, wanajua heshima ya mpira ilivyo. Ndio maana umeona juzi hata nani sisi tunampiga Dube, lakini juzi Isaac anahojiwa beki wetu anasema watu wanamponda Dube, lakini ukicheza naye Dube unaona jinsi ambavyo alivyokuwa mgumu kumkaba. Kwa hiyo ni watu ambao wao wenyewe wapo kwenye chungu, wanajua namna maisha yalivyo. Ila sisi mashabiki tuna play part yetu. Kwa hiyo muda mwingi wa play part yetu tuwe na akiba ya maneno. Usiende sana mbele ukajua hivi. Leo hii una Pacome, una Chama, si una Aziz Ki, lakini maisha yalivyo wanashika kichwa. Unaenda kushinda mechi na Namungo unasema tumerudi. Unarudi mechi na Namungo ana game 7 hajapata matokeo. Halafu Namungo huyo huyo ana bango la GSM kutoka bega hili mpaka bega. Yaani kama kumkomoa, ukikaa kule mpaka jengo la TRA unaona GSM ile. Ule sio udhamini, ni kukomoana. Yaani wewe
Hapo wamepata matokeo.
hapo ende pale tukapate matokeo unajisifu. Yaani mtu anaweka udhamini bega hili mpaka bega, neno GSM lina herufi tatu tu lakini limejaa bega zima. Hapo unaenda kupata matokeo unasema unajisifu. Tuache mpira, heshima yake ya mpira ndio hiyo. Yeah.
Bwana, leo wakati nimetoka airport, Ahmed Ally alikuwepo anaongea kinyonge sana, akisema ya kwamba wanakwenda kule nchini Algeria, wanakwenda kutafuta japo alama. Akuzungumzia swala la ushindi, anasema japo alama. Inaonekana tayari wenyewe Simba na wenyewe washaanza kuingia woga kuelekea katika mchezo huo. Pengine labda kama likiwa benchi zima la ufundi limepeleka squad iliyokuwa ndogo, na wao wenyewe pia wameingia na hofu ya kwamba tunakwenda kucheza na Constantine ambaye amepata matokeo ugenini, pengine nyumbani kwake anaweza kwenda kutufanya nini? Na akaingia kwa dhahama akasema ya kwamba wanakwenda kutafuta chochote watakachokipata, hata wakifungwa watakuja kumalizana na Sentifu hapa kutokea Tunisia.
Nasema kuna maneno ya kusherehesha kabla ya sherehe yenyewe. Kabla ya sherehe unawezekana ukawa unaongea maneno yote, hata wewe ukiwa labda ndio bwana harusi unawezekana ukawa unajua nitafanya hivi kwenye tukio, lakini siku ya tukio unaweza kuwa kile ulichokuwa unakielezea kisiwe tofauti. Anaweza akaongea hivyo kinyonge, lakini anaongea vile kwa heshima ya mpira, kwa sababu anauheshimu mpira kutokana na matokeo tuliyopata na Bravo. Bravo ambaye watu wengi tulijiwekea matumaini kwamba tunaweza tukapata matokeo makubwa, idadi kubwa ya magoli tukapata ushindi, lakini kupata ushindi idadi ya magoli yamekuwa ni machache. Kwa hiyo inawezekana ndio inampa unyonge msemaji, na kuangalia mechi ya Constantine na wale Saksfidi walivyocheza, ina maana anatoa taswira ya kwamba lazima uheshimu mpira. Lazima uheshimu mpira namna hiyo, kwa sababu huwezi kutoa lugha za kikupuyanga kama ambavyo msemaji wa wenzetu aliongea hapa Kaizarau Al Hilal Omdurman. Akaongea yeye, akaongea mpaka kapteni wake. Wakaizarau Al Hilal Omdurman. Na mashabiki nao wakaenda wakahamasika, kilichotokea wameshindwa kuheshimu mpira.
Funga tatu.
Kwa hiyo kuongea vile Ahmed Ally na uheshimu mpira kwa sababu Waarabu ni wazuri. Tuongee tu kwa heshima ya mpira. Hata wao wenyewe Waarabu wanatuzungumzia sisi kama tuko vizuri. Kwa hiyo ukimheshimu mpinzani utakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kupata matokeo kuliko kwenda unatamba, umevimba, unajenga kiburi. Mtu anakuadhiri nyumbani kwako, anapata ushindi, unarudi hapo umechutama. Na watu waandishi wanakuuliza ulisema hivi na hivi. Nabaki kimya, unazikimbia mic. Mechi na Al Hilal Omdurman Alikamwe ametolewa na mabouncer, amemwambia aondoke kwa sababu mashabiki walishatutumuka, mwisho wa siku wangeenda kuondoka naye. Kwa hiyo ukiongea mpira na heshima yake na unaweka akiba ya maneno. Baada ya mechi kupita unapata unafuu wa kuongea zaidi. Naam.
Pengine labda kwa hiki sasa ambacho wanakwenda kucheza katika taifa moja, unadhani kuna mmoja anaweza kwenda kucheza mechi ya mwenzie?
Kucheza mechi ugenini haiwezekani, ila nafikiri si walikuwa nasema serikali kama tungesafiri ndege moja, lakini imeshindikana. Lakini naona sasa hivi ndugu zangu ina Juma wanalalamika ubaya ubwela, akasema hata kwenye ndege huenda wazee wa ubaya ubwela wangepiga ubaya ubwela mle mle. Sasa sijajua tumeondoka wote. Kucheza mechi kwanza ni ngumu. Yaani shida inayokuja kusema udili na mechi ya mwenzio wakati una mechi ngumu, hilo haliwezekani. Mimi najua wazee wangu wa uto sasa hivi kwanza wameshikilia moyo na timu yao. Kwa sababu hata kucheza mechi za Simba inawawia vigumu zaidi, kwa sababu kwanza wenyewe wana maisha magumu. Kwa hiyo wanapambana kwanza kujiweka sawa wao. Anacheza mtu mechi ya mwenzake anapokuwa yuko bora. Lakini kama wewe mwenyewe unga unga, huwezi kucheza shughuli ya mwenzio. Lazima upambane kwanza na shughuli yako, uponyeshe mgonjwa wako ndio udili na mgonjwa. Hata daktari leo kama mzazi wake au baba yake anaumwa, hayuko tayari kutibu mgonjwa mwingine. Kwanza kisaikolojia hayuko sawa, lazima adili na jambo lako. Kwa hiyo mimi najua kabisa wazee wa uto lazima wadili na kwao, hawezi kutuchafulia game yetu. Kwa hiyo tunaenda kupambana kila mtu na shughuli yake.
Kwani wako unga?
Wako unga.
Sasa kama una majina makubwa kwenye karatasi ukiingia uwanjani mtu toka ameanza msimu kuna golikipa Ufaransa na goli moja. Yeye forward leo hata goli hana na anachezeshwa na watu ambao viungo bora. Yaani alisema wao wamechukua krimu ya nchi hii. Lakini leo hii watu hata magoli wanayatafuta. Ukiwaunganisha Pacome, Chama, Aziz Ki, si Dube, Chazi ya huwa anawakalisha. Sasa sione wako unga. Wako unga, lakini listi ile ukitajiwa mwanzo kabla ya msimu nilikwambia kuna watu wengine watu wa Simba ambao mafiliji mabovu walikwambia timu apeleke Mangungu. Walitamka pilike timu apeleke nani? Mangungu kwa kikosi kile cha Dube, Chama, Aziz Ki, Pacome. Simba wasipeleke timu, apeleke Mangungu timu yake. Lakini leo hii wamebaki wanang'ata maneno tu. Mpira una heshima yake. Yaani anasema na teknolojia hii ilivyokuja haiongopi na kuhifadhia tu maneno. Baada ya muda wanakusogezea clip. Yamemkuta Manara kateseka sana alivyokuwa Yanga pale kabla hawajamweka pembeni. Kila nalo liongea watu wanamsogezea na hii nayo nani alisema. Kila unachoongea watu wanamsogezea clip. Kwa hiyo teknolojia inatuhifadhia haya maneno. Unapoongea sana mwisho wa siku kuna kucha. Ndio maana mimi watu wengine sasa hivi wakiangalia clip zangu leo asubuhi kuna mtu anakuja kugombana na mimi. Huwezi kugombana na mimi kwa sababu mimi naongelea mpira. Mimi hata ninapoongea naongea facts za mpira zilivyo. Niliwaambia watu Chama ameondoka. Simba imepata tabu miaka mitatu kudondoka kwa Simba ni kwa sababu ya Chama. Ni kwa nini? Kwa sababu Simba ilikuwa inacheza inamzunguka Chama. Chama ndio ilikuwa roho ya timu. Hata waliwahi kuongea Manara anakuambia Chama akiwa 50% tu Simba iko imara. Lakini Chama ilifika sasa ya 50% hizo hachezi. Unafika mwanzo wa msimu mnamrundikia hela, akiingia kwenye uchezaji inakuwa shida. Akiingia msimu ukaribia kuisha anaweka pressure mashabiki nao kwa sababu anamkubali. Ilifika stage mpaka Robertinho alipewa wakati mgumu kwamba aingie kwenye mfumo wa Chama au Robertinho aondoke. Lakini mwisho wa siku imefika stage mashabiki wa Simba tukaelewa kwamba kilichopo nani anatuangusha ni kwa sababu ilikuwa jambo la ajabu. Unajisifu na Chama na Chama, ukiingia kwenye pichi unachezea unabaki kushika tama. Ukisikiza maneno kwenye dada unatamani ushuke uchukue bodaboda uchochole. Kwa ameondoka, sisi tuko huru. Lakini leo hii maisha walionao ni maisha magumu. Timu walionayo wale majina ya wale watu walionao. Alafu isitoshe hela wanazolipwa ndio kinachoumiza. Yaani sio kinaumiza wanachama tu, mpaka viongozi wenyewe wanakuna kichwa kwa sababu leo hii wanatamani hata kuingiza maingizo mapya. Lakini mzigo wanaolipa wale wachezaji wanaotoaje? Kwa mwisho wa siku ni maisha ambayo wamejitengenezea wao, haina shida. Kuna usajili wamesajili bila sababu za msingi. Yaani wamesajili wachezaji ambao hawalikuwa hitaji. Ndio maana hata Gamondi aliwaambia muda mwingine mmeleta masuala ya mihemko, wameleta siasa. Yaani ukishiba sana mwisho wa siku unapika, unakufuru, unatupa vyakula kila siku. Ila kesho njaa ikikukumba unakumbuka ni bora hata vyakula vile nilivyotupa.
Injinia anakutazama.
Nitazame na kila siku mimi nawaambia yule ndugu yangu na nilikuwa namsifu ni mtu mzuri. Alijenga kiburi cha mafanikio. Ndio.